Mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, leo tumekusogezea habari kutoka kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert ambaye amechoma moto gari yake aina ya Mercedes Benz aliyopewa na Nabii Geo Davie kama zawadi miaka miwili iliyopita. Yeye amefunguka mambo mengi mazito, na hii ni video yake mwenyewe aliyoshare katika mtandao wake wa TikTok namna alivyoiteketeza. Sababu ni kwamba yeye anaamini aliipewa gari hiyo katika madhabahu isiyo ya kimungu. Kumekuwa na minong'ono mingi kutoka kwa mashabiki na watu mbalimbali wakiamini kuwa nyota ya Goodluck Gozbert imepotea tangu alipoipokea gari hiyo. Amekuwa hafanyi tena vizuri kwenye muziki wa Injili kama hapo awali. Maneno mengi yamekuwa yakiongelewa na watumishi na baadhi ya wachungaji kwenye makanisa tofauti tofauti. Nadhani mpenzi mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV utakuwa umeziona video tofauti tofauti mitandaoni huko. Sasa yeye ameamua kuiteketeza kwa moto gari hiyo. Na kusihi endelea kufuatilia SNADAREAL- TV kwa habari kemkem. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL- TV.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua. Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema niliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni